Safari hii yani Manara akishindana na Zai, basi mimi namshauri aje kumuoa Mwene.
Aje?
Namshauri aje kumuoa Mwene, atatulia tu, wataelewana vizuri tu, atatulia kwa sababu wote ni wakubwa na akili timamu.
Mwene ndo yupi sasa?
Mwene si Mwene Dinodisi. Mama Upawa. Amuoe Mama Upawa, mimi nitakuwa shemeji yake, Mwene atakuwa mke wake. Unajua wazi wataelewana tu.
Kama ndugu yangu ameongea, mimi ni nani nikatae? Kama akimshindwa yule mdogo wetu Kifotabo nini twiga nini English twiga, anichukue mimi tandamu mtu mzima mwenzie. Atulie. Unafikiri mimi nitatulia?
Wewe utatulia kwenye ndoa?
Sana mimi matukio yote nitakayopigwa nitatulia.
Gari hutaki?
Mimi sitaki gari, sitaki pikipiki, sitaki guta, sitaki baskeli. Jamani. Oya Bugatti. Yaani ukishindwa kwa huyo twiga wa Chamanzi, unanichukua mimi. Yaani mimi nichukue.
Hii ngoma kilazima.
Hii ngoma kilazima hii utanichukua, unataka utaki utanichukua. Mimi sitaki gari, sitaki nafu, mimi nakubeba wewe.
Mtazamaji, tupo na Asha Boko, mama yetu wa muda mrefu sana kwenye hii tasnia ya movie, tasnia ya filamu Tanzania. Kwanza tukaribishe mama yetu, kwa tumefurahi kukuona siku ya leo ukiwa nasi hapa katika usiku wa Masantula. Unaweza kumzungumzia kwanza Masantula?
Masantula naweza nikamzungumzia kwamba ni mdogo wangu, msanii mwenzangu, comedian mwenzangu. Makomedian huwa tunashirikiana kwenye mazuri, kwenye shida, kwenye raha kama hivi tunashirikiana. Kwa hiyo leo nimeona nitoke kwangu nije nishirikiane naye kwa sababu yeye nikiona jambo langu na yeye anakuwepo.
Mama yetu huwa tukuoni hata kwenye kutengeneza zile content za online. Kwa nini?
Kiukweli katikati nilikuwa yani kuna kipindi niliibiwa ndani ya akaunti yangu. Kwa hiyo kidogo kama nilikuwa nimerudishwa nyuma na mimi mwenyewe nikawa nimenuna, nimesusa. Ehe. Kwa hiyo sasa hivi sasa Mungu akipenda ndo narudi sasa.
Unarudi. Kwa tegemea kuona vitu vizuri kutoka kwako.
Kabisa kabisa.
Unawaambia nini mashabiki zako ambao wanategemea
Zangu nawaambia kwanza wanisamee kwa sababu muda mrefu walikuwa hawajaniona, nilikuwa nimepumzika kidogo, nimewachia wenzangu nao wafanye. Sio kila siku lazima, sio kila siku ufanye wewe tu uonekane wewe tu. Kuna kipindi nakumbuka nikawa nasema jamani makomedian wa kike wajitokeze kwa sababu itakuja kufikia kipindi Mungu anaweza akakuchukua, au kama hivi labda kama hivi tulivyokuwa tumekaa pembeni kipindi hichi wenzetu wanafanya na wanafanya vizuri, makomedian wa kike wanafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nasikia raha, sio kwamba kusema kwamba nimekaa pembeni kuna watu ambao hawafanyi kazi, walikuwa wanafanya kazi vizuri, pamoja na mimi na mashabiki wangu. Mashabiki wangu naambia niliwapisha wenzangu kwanza wafanye na wao waonekane, wajulikane. Kwa hiyo nguli narudi.
nguli wa
Nguli wa comedian narudi.
mwanamke?
Mtoto wa kike nilokamilika, mwenye ubora wangu, mwenye umbo langu kama unavyoliona. Na mzigo wangu, yani ninajiamini. Mwanamke wa kujiamini.
Mbona upungui? Mbona upungui? Au ndo brandi?
Nipungue ileje? Nikipungua watanilisha wao. Nikipungua watanilisha wao. Maana hii ndo kalta yangu.
Hii ndo brandi.
Ndo manake
Ukipungua watu wanajua sasa ni nani tena. Utakao sema mashabiki
Pungua sana binadamu nao hawakai. Ukipungua sana yule jamani ana sukari au ana nani yule ana mambo yetu ana mambo yetu ya sasa nini yule hawakawii.
ana shida fulani. Vijana sasa hivi mjini wana trend, kuna issue ambayo inaendelea kati ya Dulla Makabila na Haji Manara. Najua ushaweza kusikia ama kuona mtandaoni. Hii Dulla Makabila labda unaweza ukamwambia nini labda kinachoendelea kwa kama mzazi ambaye unaweza ukaona kwenye jicho la peke yako au jicho la tatu?
Yaani mimi siwezi kusema nizungumze na Dulla Makabila peke yake. Mimi nasema kwa wote.
Kwa wote ndio.
Yaani mimi nasema kwa wote pamoja ni kwamba jambo limeshatokea, kinachotakiwa wasameheane, wawe na subira. Kila mtu awe na subira kwa mwenzake, asiwe anatoa maneno makali kwa mwenzake. Mimi naona najua hamna jambo ambalo haliishi. Kwa sababu ndugu, baba mmoja mama mmoja, wanachukuliana wanaume. Lakini baadaye wazazi, familia wanakaa kwa pamoja wanaongea, yanakwisha. Yanakwisha. Pamoja na kila mtu atakuwa bado ana kinyongo chake, lakini kwa pale inaonekana kwamba jambo limeisha kwa sababu ishakuja na wakubwa washaongea. Kwa hiyo hamna mtu ambaye atakuwa anamtambia mwenzake. Kwa hiyo na wao hamna jambo ambalo haliishi. Mtu mmoja akisema mimi mjinga, ngoja niachane na hii habari, sidhani kama mwingine ataongea.
Lakini
Hasa kwa kakangu, kwa sababu Manara yeye ni mkubwa kuliko Dulla. Kwa hiyo yeye akisema mimi ngoja nikae kimya, sidhani kama Dulla ataongea kwa sababu Dulla ni mtoto mdogo.
Anatakiwa aelimishwe na watu wakubwa kama wale. Jambo limetokea, unajua mna jambo ambalo linauma, mahusiano yanauma kiukweli. Na huwezi kujua kama Dula alimpendaje yule binti, lakini jambo limeshatokea, basi limetokea, basi yaishe, wasameheane yaishe.
Watu wanazungumza,
Na watu sasa wasiwagombanishe. Yaani mtu huyu asichukue huyu akaongea hili akaongea hili, mwisho wa siku tunaendelea kama kuchochea moto.
Watu wanasema kwamba ni ndoa ya mtandaoni, sijui watu wanaonyesha show off za hapa na pale, kuoshana miguu, wanaposti kwenye peji za mtandaoni. Hizi ndoa ushakuzionaga huko nyuma huko labda katika makuzi yako?
Hapana. Mimi kiukweli ndoa za kuonyesha kwenye mitandao sijawahi kuziona. Lakini mimi ushauri wangu kwa kaka Manara, kwa sababu Manara ameshakuwa, hii si ndoa ya ngapi sasa anaoa. Simuingilii, lakini mimi natoa tu nani yangu. Basi kaka ndugu yetu atulie na huyu Zai ambaye amempata, atulie naye kwa sababu mwisho wa siku utakuja kuonekana mwanamume una hila. Si umenielewa? Hata mwanamke ukiwa na tabia kama hizo mwisho wa siku utakuja kuonekana una hila. Jambo la kwanza. Siingilii mahusiano ya mtu, naelezea tu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, safari hii yani Manara akishiona na Zai, basi mimi namshauri aje kumuoa Mwene.
Aje?
Namshauri aje kumuoa Mwene, atatulia tu, wataelewana vizuri tu, atatulia kwa sababu wote ni wakubwa na akili timamu.
Mwene ndo yupi sasa?
Mwene si Mwene Dinodisi. Mama Upawa. Amuoe Mama Upawa, mimi nitakuwa shemeji yake, Mwene atakuwa mke wake. Unajua wazi wataelewana tu.
Oh.
Sasa uko vipi sasa? Unataka sasa
Sasa mbona kama vile anakumtafutie mke tena?
kumbe
Watu wanasema kama ile penzi pale ndo limeshakaa, japo watu wanaita la fashion.
na sisi tunaomba dua likae. Bahati mbaya hajakaa. Mimi kama mimi yani nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kutang'ang'ania Manara amuoe Mwene. Yaani hakika sitaki safari hamna binti ambaye atakayejitokeza kusema kwamba mimi nataka niolewe na Manara. Sisi wanakijiji tutapambana Manara amuoe Mwene. Mama Upawa. Kama mimi ndugu yangu.
Kwa jambo mtamwachia
Sababu mimi ndugu yangu Mwene bado hajaolewa. Kwa hiyo sasa Manara yeye mara kawa huyu mara kawa huyu. Basi mimi nataka aoe Mwene kwa sababu katika ndoa zake zote hajawahi kuoa mwanamke mnene.
hajawahi kuoa, mama amemshinda.
Mwanamke mnene. Mama amemshinda, basi abadilishe upande wa pili.
Abadilishe upepo.
Abadilisha upepo. Ukiona kuelewi badilisha upepo. Lakini Zai kama Zai tunajua tunaomba dua aendelee kukaa, yani aishi na yule bwana. Lakini bahati mbaya kumeteleza au bahati mbaya bwana inawezekana labda kwa safari ya kiacha tunasema huyu ana hila. Kwa hiyo kama akiwa na hila na sisi tunataka tumkomeshe. Amuoe Mwene ili mradi kitandani amkomeshe.
Tuone kama
Hamna kuachika. Kila kitaka kuacha anambia Mwene usikubali, hamna kuachika hapo. Tunamtafuta Manara, tunamdunda. Piga kisawa sawa, tunaambia wewe una hila, unasumbua sumbua sana wanawake, una hila wewe, tunakupiga leo.
Wote mtaenda.
Yaani tunatafuta na vibonge watupu. Alafu tunatimba kwa Manara.
Mnaweza kawa kama wangapi siku hiyo?
Kama watano, alafu tumetimba lada, tumetimba laba kwa dada yake, tumetimba baba zetu. Mimi siya jinsi sikio nitakula jinsi yangu. Nitakula kepu.
Na vitu vyako.
Naambia Mwene gonga mlango hapo.
Yaani leo achomoki mtu.
Ndoa, gonga mlango, ndoa hapo inafanyika ndoa hapo, Manara hataki asitaki atakuoa wewe.
Ukisikia tu Manara kaachika
Kaacha tu sisi hadi hata tumalize wiki.
mnatimba.
Tunatafuta vigoma vyetu kabisa mapema, tunaambia Manara mke huyo hapo huyo.
Mke tumekupa.
Mwembamba umewashindwa. Wanawake wazuri wamekushinda. Haya sasa njoo kwetu.
Sasa njoo kwa vibonge.
Yani tuna shepu za nani, afu sura za kupakia poda.
Huku nafikiri anaweza katulia.
Yani asipotulia sasa tunamtimba. Si umeelewa?
Tunamfuata. Hatari. Sasa
Yani sisi katulia, kutulia. Yani sisi ndo tutamtuliza.
bwana nasubiria hicho kitu. Lakini pia upande wa pili kule kwa Rushaina na Dulla Makabila. Bwana wanaonekana kama vile wanataka waunge uhusiano. Unahisi inaweza ikawa ni nzuri au kunyamna ya kuwakomesha upande wa pili?
Kiukweli hilo sijajua bado.
Ndio na trend mjini.
Sijua kama ni kweli au labda wenyewe wanakutana tu kwenye starehe za muziki, wanaamua tu kuna nini kusapotiana labda kwa ajili ya majonzi yao, kwa ajili ya mambo yao, siwezi kujua.
Kusapotiana.
Lakini sijui.
Kwa ndugu yangu Haji Manara, na next time ikitokea tu
Yaani Mama Upawa anamuhusu.
sasa ndio huyu tukupate mwene mwenyewe unasemaje? Kwa sababu mama yetu kashasema Basha kwamba hii swala vitu muhamishie mwene. Ndio.
Yaani sasa kama ndugu yangu kaongea, kama ndugu yangu ameongea, Mimi ni nani nikatae? Kama akimshindwa yule mdogo wetu Kifotabo nini twiga nini English twiga, anichukue mimi tandamu mtu mzima mwenzie. Atulie. Unafikiri mimi nitatulia
Wewe utatulia kwenye ndoa?
sana? Mimi matukio yote nitakayopigwa nitatulia. Mimi hata nifanye nini nitatulia, nitaona kabisa kama akimshindwa yule mpole sababu nini, basi aingie na sisi kwa utu mwenzie.
Tena yani huyu hapa huyu mimi nitakachomfundisha sio kumnawisha miguu tena, ni kumbeba mpaka kazini. Yaani sisi hatuna haja tununuliwe, hatutaki tununuliwe gari. Yaani sisi mazoezi tutambeba mpaka kazini.
Mpaka kazini.
Yaani ndugu yangu unachofanya akishindwa kama kafika Salenda akashindwa, ananipiga simu, dada niko Salenda hapa mimi. Huyu bwana naona kanishinda mpaka sasa hivi kumbeba mpaka kazini siwezi. Mimi natafuta boda faster.
Anakimbia mbio kutoka Bagamoyo
Unakuja kumsaidia.
Naenda pale nambeba mpaka ofisini kwake.
kazini, ofisini, nani JSM.
Kwa upo tayari kabisa kuwa na wewe hutaki, wewe gari hutaki.
Niko mimi sitaki gari, sitaki pikipiki, sitaki guta, sitaki baskeli. Jamani. Oya Bugatti. Yaani ukishindwa kwa huyo twiga wa Chamanzi, unanichukua mimi. Yaani mimi nichukue.
Hii ngoma kilazima.
Hii ngoma kilazima hii utanichukua, unataka utaki utanichukua.
Yaani lazima si gari.
Mimi sitaki gari, sitaki nafu, mimi nakubeba wewe, nakupeleka wapi? Wapi? GSM. Nampeleka mimi kazini.
Unampandisha ngazi za GSM zote.
Zote namba wote mimi na tot si Uber tena. Na tot nakimbia mpaka nafika juu, namwacha kazini, nakaa nje namsubiria bebe.
Yaani si ni Uber.
Namsubiria.
Kwa kila siku unamsubiria kumbeba.
Kila siku. Yesu anaosha miguu, mimi nambeba mgongoni.
Kwa mama yangu ulichokisema kwamba shughuli ikiisha pale kwa Zailisa, ikitokea bwana kamwacha mwene,
Hawezi tena. Kwa sababu si wadogo wadogo wote kawashindwa.
Wewe tutakwambia sisi tutafanya mambo ya ubabe. Aachiki mtu. Yaani hapa aachiki mtu, haingii mtu.
aachiki mtu.
Talaka hii hapa nachukua na chana cha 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 natupa kule.
Yaani akimwambia mwene nenda akimwambia mwene nenda nenda nyumbani kapumzika si na nini? Mwene nikimwona tunamwambia hapa sio bichi.
Hapa sio?
Hapa sio bichi. Kakwambia kapumzika nyumbani, hapa sio bichi, rudi kwako ulipotoka.
Kwa unagoma kabisa.
Na goma kiniambia, oh, wewe unaona mambo yashakushinda mpaka pumzike. Nampigia damu kubwa, oh damu kubwa. Huyu bwana mpaka sasa ananiambia nije nyumbani kupumzika. Ah, kumbe huko sio bichi. Ah, sawa, sio bichi kidimbwi. Basi sawa. Mimi niko hapa ninaye nakomaa naye kwenye jilada.
Kwa mnang'ang'ana.
Sasa tufanyeje?
Kwa unaniambia utaenda na watu na wenzangu kama watano.
Ipo mimi narudi nyumbani nafanya nini jamani?
Yaani kama aliongea mwenyewe kwa mdomo wake, ile ndio ndoa ya mwisho. Iwe ya mwisho kweli. Iwe ya mwisho kweli kwako. Lakini ukijichanganya kuanza kuhangaika hangaika kama nywele, unarudi hapa kwa mkubwa mwenzio. Hapa ndio utakuwa umevunja rekodi. Yaani umehangaika hapo kuja kutulia kwa mzee mwenzio Bugatti Manara. Hapa unapumzika kwa mzee mwenzio. Sisi hatutafuti kiki sisi. Hatutafuti kutrendi.
Hatuna shida. Hatuna shida kutrendi.
Hatuna shida kutrendi. Tukiamua kutrendi tunaweza tukatrendi.
Wewe una shida ya gari.
Mimi sina shida ya gari, sina shida ya pikipiki.
Una shida ya pati kubwa.
Mimi
Mpaka mkuu wa mkoa yupo.
sio, mimi nina shida tukioana. Ndoa yangu ikafanyikia Bagamoyo, uongo ndugu wangu. Kule kwa babake mdogo Bagamoyo, bichi, kule kila kitu nini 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 tukafanyie kule. Si mmenielewa?
Kuelewa na kuelewa.
Safi.
Sasa tunalimalizaje hili? Ujumbe wa mwisho.
Ujumbe wa mwisho, kaka yetu Haji, tulia na mke wako. Maneno mengi kwenye mitandao hayana maana. Mwanamme ndo kichwa cha familia. Kwa hiyo tulia na Zai, kaa muishi. Zai, tunakutegemea, watu wa Tanga kule wanakutegemea wewe. Safari hii usituangushe. Kama kule ulimeza pituu, basi huku usimeze pituu.
Tulia.
Tulia Zai, watu wa Tanga wanakutegemea wewe, wewe ndio umebeba bendera ya Tanga. Hasa shauri zako utajua mwenyewe. Utaosha miguu mpaka.
Neno langu la mwisho. Aliahidi siku hiyo tulivyokuwa kwenye engagement royal kwamba mimi huyu ndio mke wa mwisho, na familia ikamwambia na watu wote wakamwambia tulia. Tulia, mtoto mpole, mstaarabu, mcheshi kidogo nini, yani sio mwongeaji nini. Tulia mama. Kama akiwa ukiwa tulia, ukisema wewe upige chini, utatendi na watu wazima wenzio sasa hivi. Utacheza kutendi na watoto, utatendi na sio wakubwa wenzio.